Wanafunzi wetu waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza ni wengi, wako takribani 1,073,941 ndio watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu. Na wapo wanafunzi waliofaulu vizuri sana kwa maana ya kupata A zote, masomo yote wamepata A. Watoto hawa katika taifa letu wako 50,475, 50,475. Shule zetu za serikali ambazo zimepata fursa ya kuwaingiza watoto wetu hawa wa kidato cha kwanza mwakani ziko jumla 4,307. Kati ya shule hizi 4,307, shule 38 ndio shule pekee za bweni. Shule za kutwa kwa maana nyingine ziko 4,269 zinazotegemea kupokea wanafunzi hawa mwaka huu ujao Januari tarehe 9, 2023. Mwongozo wa uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza umeainisha namna ya kugawa nafasi hizi sawa kimikoa. Mwongozo ule umebainisha kwamba ili ujue nafasi inayotakiwa kupewa watu wa Dodoma, inabidi uchukue idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la saba wa Dodoma, ulinganishe na idadi, uangalie uwiano wa idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la saba wa taifa. Halafu ule uwiano ndio uangalie uwiano huo kwenye wanafunzi hawa 4,224 ni wangapi Dodoma. Kwa hiyo mikoa hii mbalimbali imepata wanafunzi wa kwenda kidato cha kwanza kwenye shule za bweni tofauti tofauti kulingana na idadi ya wanafunzi wao waliofanya mtihani wa darasa la saba. Wale waliofanya mtihani wa darasa la saba walio wengi wamepata na wenyewe nafasi nyingi ukilinganisha na wale ambao waliofanya mtihani wa darasa la saba wachache. Uwiano ule ndio umewapa nafasi hiyo. Lakini ukipata idadi ya wanafunzi kwa mfano Dodoma labda 20 wanaokwenda labda shule hizi za bweni, huko nako Dodoma tumeamua kugawa kwa usawa, ili isiwe tu tunatoa pengine wote Dodoma mjini au Dodoma jiji, tuwasambaze na Kondoa wawepo, tuwasambaze jamani angalau na Kongwa wawepo, tuwasambaze na halmashauri zingine Bahi wawepo. Mwongozo wa usambazaji unaeleza wazi watu hawa wakipatikana wawagawe kwenye usawa kwenye maeneo mbalimbali, ili halmashauri zote wapate, lakini wapate wale tu wenye alama za juu kuliko wenzao kwenye huko mnakochagua kwenye halmashauri ama mkoa. Kwa hiyo wale wote waliochaguliwa ni kwa lugha nyingine katika Tanzania 4,224 ni wale wenye ufaulu wa juu sana kuliko wenzao. Watoto hao au mfumo wa kuchagua umechagua watoto hao bila kujali ni mtoto gani anayechaguliwa wa nani, au ana nafasi gani kwenye jamii, ana nafasi gani kwenye serikali, ana nafasi gani kwenye kijiji. Ndugu zangu wa Tanzania, hatuna kampango. Hako kampango hakapo, wala hatuna kusema huyu ni mtoto wa nani. Hapana. Waliochaguliwa wamechaguliwa kujiunga shule za bweni kutokana na ustahili wao. Yani wenyewe mwaka huu alama zao zimekuwa juu sana kuliko wengine, ndio wamepata fursa hiyo. Sio kwamba wengine hawakustahili, walistahili. Ndio maana nimewaambia wako zaidi ya 46,000 wamepata A zote, lakini kamfumo hakakuwachagua kwa sababu japo walistahili, lakini alama zao hazikuwafikia wale wengine waliokuwa wamekwenda kuchaguliwa kwenda kwenye shule hizo za bweni. Lakini tuendelee kutoa wito kwa Watanzania wenzetu, tusiwe na mawazo ya kusema kuna mtu anapendelewa. Hakuna. Mfumo umefanya hivyo kwa makusudi ili kuwapa haki wanaostahili kupata haki kwa ushindani huu mkubwa. Tungesema tuwapange kwa kutumia mikono yetu ama vidole vyetu ama kwa kupanga wanadamu, tungekuwa na upendeleo mkubwa sana. Wanadamu tunafahamiana. Ndio maana tuliamua tutumie mfumo ambao hata mimi mwenyewe kama mtoto wangu yupo hajafikia asichukuliwe. Na hili ndio tunapenda tulieleze bayana kwa Watanzania wenzetu. Lakini ni jambo tu la faraja kwamba shule zetu hizi za sekondari zote zaidi ya 4,300 zilizochukua wanafunzi wetu hizi zote Zinaimarishwa. Ndio maana katika shule zetu hizi za sekondari mmeona Mheshimiwa Rais, fedha nyingi zimetolewa kwa ajili ya kujenga madarasa mazuri yaliyo bora kabisa. Na nitoe wito kwa wanafunzi wetu wote waliofaulu waripoti katika shule zetu mara moja tarehe 9 Januari mwaka huu unaokuja wa 2023, ambao wanafunzi wetu tunategemea wote waripoti. Na tuwaombe wazazi shime wawahimize watoto wetu na kuhakikisha wanaripoti siku hiyo ya kwanza. Tumepanga siku hiyo ya kwanza iwe ni siku ya kusoma. Wanafunzi watajisajili tayari kuanza kusoma. Hatutaki masomo yetu yachelewe.